Nimehangaika muda mrefu kutafuta mwanaume shujaa, jasiri ambaye ataweza kupambana na Athumani Makofi. Leo nimekupata, sikuachi we baba.
Huyu Athumani Makofi ni nani kwanza? Mbona mnamuogopa sana? Sasa mimi ndo nitakuwa kiboko ya Athumani Makofi. Twende nyumbani kwako Karaba.
Hivi hawa wajinga wameenda kumtafuta Shemtoi kweli au wanafanya mambo ya hovyo huko? Maana haiwezekani muda wote ule walioondoka hapa kwenda kumtafuta Shemtoi. Ingebidi warudi walete taarifa kwamba wamemuona au hawajamuona. Sasa wanafanya nini huko msituni muda wote huo? Yaani namuonea huruma sana Kitundu. Sijui atakuja kumjibu nini mkuu wetu kama Shemtoi hajapatikana. Maana yeye ndo aliachwa hapa kama msimamizi wa kambi. Alafu anachokifanya ni utumbo utumbo mtupu.
Nafikiri huyo kijana jina lake anaitwa Athumani Makofi. Kweli au si kweli?
Swadakta, hilo ndo jina lake. Anaitwa Athumani Makofi, sahihi kabisa.
Sasa tabiri zinasema kwamba huyu bwana amepewa nguvu za kichawi na babu yake ambaye anaitwa Athumani Moto. Hivyo ana uchawi wa pekee sana ambao wachawi wengine wa kawaida hawawezi wakamdhibiti. Sasa mtabiri, unatushauri nini sisi? Maana huyu bwana anatutesa kwa kweli. Mimi kazi yangu ni kutabiri na kufumbua mambo yaliyojificha, lakini sina uwezo wa kupambana na mchawi. Huo uwezo sina kabisa, nisidanganye. Basi sawa, sisi tukushukuru ndugu yetu, kwa sababu kutuambia chanzo cha nguvu za yule bwana pia ni jambo la muhimu kwetu. Itatusaidia kujua tunaanzia wapi na tufanye nini. Kaka, na kushusha vyeo kabisa, yani sasa hivi umepoa sana. Haiwezekani mlevi mpumbavu kama huyu anakulamba makofi alafu tena umnunulie bia. Mdogo wangu, huyu jamaa anagonga makofi wewe, asikwambie mtu. Acha tumnunulie tu hizo bia mbili, mbona hamna shida? Haiwezekani, mimi sijakubaliana na hilo swala. Yaani huyu jamaa kakudhalilisha, kakulamba makofi mbele ya mademu, alafu tena tumnunulie bia? Ah, haiwezekani kabisa. Mdogo wangu, pesa natoa mimi, acha nimnunulie tu, kwa sababu mimi mwenyewe tayari nimeona kabisa kwamba hapa nimeakanyaga. Lazima tu ninunue bia za watu.
Bwana mdogo, wewe unajikuta nani? Maana naona unaongea sana hapa. Sasa nakuuliza wewe, pombe mnanunua hamnunui?
We usintishe, mimi mwenyewe ni kidume. Hapa pombe hainunuliwi kwa sababu wewe umefanya udhalilishaji. Umemlamba makofi bro mbele ya mademu, alafu tena tukununulie pombe? Hatununui pombe.
Nafasi ya mwisho ya upendeleo, pombe mwanunua hamnunui?
Kwa hiyo haujanielewa, si ndio? Nimekwambia hapa pombe hatununui.
Pumbavu, bwana mdogo mwenye uwalaza kama bango la matangazo. Hapa leo umeingia cha kike na kupiga kofi moja linaitwa kiherehele mtelezo. Kula chuma hiyo.
Oya, yani hapa leo tunapigana. Mimi nimekwambia pombe hainunuliwi.
Pumbavu, mimi huwa napenda watu wabishi kama wewe. Sasa nakupiga hii kibenga utumbo, mwisho wa matatizo.
Toba, utumbo mnene umetikisika. Ui jamani, msaada! Huyu bwana ameua huyu.
Kweli jamani, kweli jamani, yuko wapi akamatwe?
Kumbe mchawi.
Mungu wangu, ametoweka. Jamani, mfanye mpango mumpeleke huyo kaka hospitali.
Huyu jamaa huyu kumbe ni mchawi. Ah, tuliingia kwenye kona sio kwa kweli. Da. Tumezunguka msitu wote hatujampata. Sijui amekwenda wapi Shemtoi huyu.
Sasa mbona mmechelewa kurudi? Kwa hiyo tuseme kutwa nzima mlikuwa mnazunguka msituni kumtafuta Shemtoi tu. Lazima mtakuwa mmefanya mambo ya ajabu nyie. Na wajua vizuri. Hata kama tumefanya mambo ya ajabu yanakuhusu nini? Yaani kwanza tumeenjoy huko, ungejua usingekubali kubaki hapa pangoni, ungeambatana na sisi. Tumeenjoy wewe. Yaani kwanza natamani turudi tena tukamtafute Shemtoi. Kitundu, turudi tena msituni. Sasa nyie si mnafanya sifa. Subiri mkuu arudi, nitakuja kumweleza kila kitu. Nitakuja kumweleza uchafu wote mliokuwa mnaofanya hadi kupotea kwa Shemtoi. Nyie ndo sababu.
Sasa nitakuja kumjibu nini mkuu mimi?
Na wewe acha uoga, tutakuja kumweleza tu kwamba hilo lisoko lenyewe limekurupuka, limeondoka. Tumelitafuta wewe hatujaliona. Wakati mnamwambia huo uongo, mimi nipo nawaangalia tu. Wapumbavu nyie, lazima nimwambie ukweli. Yaani nitamueleza mwanzo mwisho kilichotokea.
Yaani natamani sana nikutane na huyo Athumani, alafu nimfundishe somo kwamba huwa anapambana na watoto wadogo, hajawahi kukutana na sisi wanaume wa shoka.
Yaani kwanza nafurahi sana kukutana na wewe kwa sababu najua wewe ndo utaumaliza utawala wa Athumani. Utawala wa Athumani sasa unaenda mwisho, utamnyoosha. Nahisi kama kuna mtu anakuja.
Karaba, pumbavu zako, nimekufata wewe hapa.
Athumani, utawala wako sasa umeisha. Umemwona huyu kidume amekuja kukunyoosha. Bebi, huyo ndo Athumani mwenyewe ambaye anatusumbua sisi wachawi hapa.
Kumbe huyu ndo Athumani Makofi. Kwa nini mnamuogopa mjinga mjinga huyu? Mbona huyu ni mpumbavu tu? Oya, unamjua mamba mtu? Mimi ndo mamba mtu. Leo umeingia chuo cha kike.
Pumbavu mamba mtu, mimi nakuona kama mamba mjamzito ambaye ametelekezwa nchi kavu, hana sehemu ya kwenda. Kula chuma hiyo.
We bwana we, mbona kama nimejichanganya leo? Leo nimekwambia umeingia chuo cha kike. Kula chuma hiyo.
Allah! Allah! Allah!